Karibu katika chaneli yetu ya Sayansi Dunia, na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jinsi gani mvua inavyotengenezwa. Katika anga letu, wanasayansi wanatuambia kwamba maji yanazunguka kutoka ardhini kwenda angani, na hayo hayo maji ndiyo baadaye yananyesha kuwa yakuja kubadilika kuwa mvua yananyesha. Katika mzunguko huu wa maji ambao unasababisha mvua, kuna hatua kama nne hivi ambazo zinatokea. Hatua ya kwanza ni hatua ambapo maji kutoka kwenye vyanzo vya maji kama vile mito, mabwawa na maziwa, na kutoka kwenye miti kama vile mimea na wanyama yanatengeneza mvuke kwenda angani. Na mvuke huu unatengenezwa kwa sababu ya kuongezeka kwa joto. Ule mvuke unapoenda angani, baada ya hapo ndio inafuata hatua ya pili, ambao hatua ya pili ni kipindi ambacho ule mvuke unabadilika kuwa mawingu. Mvuke ule unakuwa ni maji ambayo yanakuwa ni maji katika mvuke. Kwa hiyo yale maji ya mvuke yanabadilishwa kuwa mawingu. Yakishabadilishwa kuwa mawingu, yale mawingu yanaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu ya uwepo wa upepo. Upepo unapuliza unasafirisha mawingu angani. Endapo wingu likifika sehemu ambapo pana joto ambalo linatosha kuyeyuka, linayeyuka na linatengeneza mvua, ambayo ile mvua inanyesha duniani sehemu yoyote ile. Wingu. Kwa hiyo wingu inapotengenezewa sio lazima inyeshe pale, inaweza kunyesha sehemu nyingine. Kwa hiyo wingu linatengenezwa hapa, linapeperushwa na upepo, linaenda kunyeshea sehemu nyingine. Kwa mfano, wingu linaweza kutengenezwa Tanzania likaenda ikanyesha Burundi kwa sababu ya agenti yule wa usafirishaji ambaye ni upepo. Na hivyo ndivyo ambavyo mvua inatengenezwa. Kabla hatujaendelea zaidi, acha tuanze kuelezea hatua moja baada ya nyingine. Tunaposema hatua ya kwanza ni kutengeneza mvuke, hii ni hatua ambapo jua linawaka. Jua linapochemka linachemsha mito, bahari, maziwa na mimea na viumbe wengine wote. Vikiwa vimechemka, huwa viumbe na maji vikichemka huwa vinatoa mvuke, ambao mvuke ule unaenda angani, unabebwa na upepo kwenda angani. Hatua hii ni hatua muhimu sana, kwani ikikosa mvua haiwezi kunyesha, kwa sababu ndio hatua ya kwanza kabisa kuchukua maji ardhini na kupeleka angani. Hatua ya pili kama nilivyosema ni hatua ambapo ule mvuke unabadilika kuwa mawingu. Hatua hii inategemea vitu vingi, kwa mfano upepo, pressure na vitu mbalimbali katika anga. Mvuke unapoenda angani huwa unakusanywa na upepo na vitu mbalimbali na ule uchafu ulioko angani vinaungana pamoja na yale majimaji kutengeneza majimaji. Ule uchafu unakuwa angani unakuwa kama vile ndio vishikizio vya maji. Kwa maji yale mvuke mvuke unajirundika rundika mpaka unaanza kutengeneza mawingu. Baada ya ule mvuke kujirundika unatengeneza mawingu. Baada ya hapo, kama nilivyosema, mawingu yanaweza kupeperushwa au yakabakia sehemu, yakapeperushwa kwa umbali zaidi au yasipeperushwe mbali zaidi kutokana na upepo uko kiasi gani. Na pia mawingu yanaweza kwenda uelekeo wote ule kwa kutegemea kwamba upepo unaelekea upande gani. Ndio maana utakuta mawingu mengine yanaelekea huku, mengine yanaelekea huku, kutokana na nini? Na upepo unaelekea wapi. Kwa hatua inayofuata ni hatua ya mvua kunyesha sasa. Hatua hii ni pale ambapo wingu limesafiri limefika sehemu fulani ambapo kuna joto kali au joto limepanda kutokana na kuongezeka kwa jua au na vitu mbalimbali. Joto linapopanda pale inasababisha ile wingu ambayo ni barafu iliyoganda, ni maji yaliyoungana ungana kuganda kutengeneza wingu, yanaganduruka sasa. Yanayeyuka, wanasema Kiswahili cha kawaida, yanayeyuka kwanza sasa kudondosha matone matone, ambayo ya matone yanaweza kuwa katika hali mbili, yanaweza kuwa matone kama maji au yakawa kama mabarafu madogo madogo, ambayo kwa ujumla inaitwa mvua. Hatua ya mwisho baada ya kuwa mvua imedondoka chini sasa, hatua ya mwisho ni yale maji yaliyonyesha sehemu yote kwenda kujikusanya kwenye vyanzo vya maji tena, au kuingia kwenye miti kutumika kama chakula kwenye miti na mimea. Kwa maji yanaponyesha huwa yanatiririka kurudi kule yalikotoka, aidha yanaingia ardhini kwenye bahari za ardhini au yanatiririka kwenda kwenye vyanzo vya maji kule yalikotokea. Baada ya hapo tena jua linawaka, inatengeneza mvuke tena, inaendelea kutengeneza mawingu.
Mawingu yanapeperushwa na upepo, inanyesha mvua, maji yanajikusanya tena. Process ni hivyo hivyo. Kwa hiyo process ya kutengeneza mvua kwa kifupi unaweza kuita mzunguko wa maji. Kwa Kiingereza wanaita water cycle. Wanaita water cycle kwa sababu hii ni process ambapo kwamba maji yanazunguka kutoka ardhini kwenda juu, kutoka juu kushuka chini, kutoka ardhini kwenda juu. Yes, huo ni mzunguko wa maji. Asante kufuatia chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, subscribe. Tutakuwa tunaelezea maswali mbalimbali, tunatoa majibu ya maswali mbalimbali, hususan maswali ya kisayansi, miili na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo unapokaa nasi ni sehemu salama. Subscribe kwa kugusa alama nyekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata majibu ya kisayansi pale tunapotoka. Asante kwa kufuatilia chaneli yetu.